Mwana HAS-BILLION, mafanikio ya Harmonize yanazidi kuwa pasua kichwa. Yaani kila inapoitwa leo tunazipata habari zingine mpya ambazo zimekuwa zimejitokeza, nami pia nakuwa nazidi kuzisogeza kwa ajili ya Mwana HAS-BILLION. Na leo moja ya habari kubwa zaidi ambazo leo zimenifikia ni mafanikio ya Harmonize kuweza kununua mjengo ambao ni wa zaidi ya bilioni 1.5, 1.5 billion ambazo ziliweza kuwekwa hewani zaidi mara baada ya jengo hilo kuweza kutangazwa ya kwamba linauzwa. Nyumba mpya inauzwa yenye thamani ya zaidi ya bilioni 1.5 za Kitanzania inahitajika kuweza kununulika. Tangazo hilo liliwekwa zaidi ya siku mbili zilizopita. Najua huenda Mwana HAS-BILLION uliipata nafasi ya kuweza kukutana na tangazo hilo, ambapo nyumba hiyo ilikuwa imewekwa sokoni kwa ajili ya kuweza kununuliwa. Kabla sijakupa detail namna ambavyo Harmonize ameweza kuwekwa kwenye hii listi ya wasanii ambao wanamiliki mijengo ya thamani zaidi, naomba nikwambie tu ya kwamba dalali kiongozi ambaye alikuwa ameiweka kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuwatangazia watu ya kwamba hii nyumba imewekwa hewani, kabla kuja kutuambia kwamba Harmonize anahusika moja kwa moja kwa 100% kwenye hili jengo. Nikwambie tu ya kwamba hili litakuwa ni jengo ambalo kwa mara ya kwanza litakuwa limechukuliwa na msanii ambaye ameingia kwenye orodha ya kuwa sehemu ya wasanii ambao wanamiliki mijengo ya thamani kubwa zaidi nchini Tanzania. Kwa sasa Diamond Platnumz anaongoza kwa kumiliki nyumba ambayo ni ya thamani zaidi, yani ni msanii ambaye amepanga kwenye nyumba yenye thamani kubwa zaidi, ambapo mpaka sasa hivi hakuna msanii ambaye amefanikiwa kuweza kuingia kwenye level ambazo Diamond Platnumz anazo. Yani hakuna msanii ambaye amekodi nyumba yenye thamani kubwa zaidi kama hii ambayo Diamond Platnumz ameikodi, na ndo maana tunamweka kwenye listi ya wasanii ambao wameingia kwenye listi ya wasanii wenye mijengo ya gharama kubwa zaidi nchini Tanzania. Sasa stori ya Harmonize kumiliki nyumba yenye thamani kubwa zaidi ilianza siku mbili zilizopita, na stori hiyo iliweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya dalali kiongozi kuweza kuweka hewani mjengo wenye thamani kubwa zaidi ambao ulikuwa unauzwa, na thamani ya nyumba hii ilikuwa ni zaidi ya bilioni 1.5. Na tetesi za Harmonize kuweza kununua mjengo huu mpya kimya kimya, bwana, ziliweza kujitokeza, na baadaye mara baada ya muda mfupi kuweza kupita pia tukashangaa pa Konde Village. Ilikuwa ni moja kati ya kilogo fulani hivi ambacho kilikuwa kimewekwa kwenye gorofa ya juu, kwa sababu hii nyumba ina gorofa moja, yani ina chini na ina juu. Then kwa juu kukawa kumewekwa kiherufi ambacho kimeandikwa Konde Village. Najua wale ambao walipata nafasi ya kuweza kukutana na hii nyumba basi watakuwa ni sehemu ya wana HAS-BILLION ambao pia watakuwa walikuwa na hii taarifa mwanzoni kabisa kwamba Harmonize jamani, ye kule mtaani kashachafua tayari, yani mtaani pameshakuwa pamebadilishwa kabisa, imekuwa ni hatua nyingine mpya kwa upande wa Harmonize. Lakini kwa wale ambao walikuwa hawajapata nafasi ya kuweza kukutana na hili, basi inawezekana kabisa kabisa wakawa walikuwa wafahamu chochote kabisa kuhusiana na hili. Mimi nikwambie kwamba Harmonize ametangazwa pia, lakini pia amewekwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba amenunua jengo lenye thamani kubwa kuliko kawaida, kuliko vile ambavyo sisi tulikuwa tumesikia ya kwamba kuna wasanii fulani hivyo wanamiliki mijengo ya gharama kubwa zaidi, Konde si chochote. Unajua kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni. Sasa mimi mara baada ya kuweza kukutana na hili, cha kwanza kabisa inibidi niweze kwenda kwenye mitandao ya kijamii ili niweze kuona, je, dalali kiongozi anasema nini kuhusiana na huu mjengo ambao inasemekana kwamba Harmonize ameweza kununua. Kwa upande wake aliposti kitu gani? Kwanza kabisa wakati alipotangaza uuzwaji wa hii nyumba aliposti kitu gani? Na mara baada ya yeye kuweza kuposti hicho ambacho alikuwa amekiposti Kulikuwa kuna maneno gani mengine ambayo yalikuwa yanaendelea mara baada ya hiyo posti? Lakini pia vipi Harmonize anazungumza nini kuhusiana na hii posti? E bwana, kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Najua wale ambao walikuwa wameshapata nafasi ya kuweza kukutana na hii post, basi inakuwa ni rahisi sana kwa upande wao kuweza kuelezea kuhusiana na huu mjengo ambao inasemekana sasa kwa sasa hivi Harmonize ndo ameweza kuchukua. Kwanza kabisa kwa upande wa Dalali Kiongozi aliweza kuweka posti hii akiwa anatangaza kuuzwa kwa hili jengo. Aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba nyumba hii inauzwa na thamani pia akawa ameweza kuiweka pale, na location pia akawa ameweka pale pia, akawa amesema kwamba nyumba hii inauzwa na gharama yake ni zaidi ya pesa ya Kitanzania ambayo ni zaidi ya dola I mean Tanzania shillings 1 billion, 1.5 billion. Ameandika 1.5 billion ambayo tukisema tunaiconvert na kuipeleka kwenye gharama za kidolari zaidi, nadhani ni pesa nyingi vile vile ambayo inaweza ikawa inazungumzwa. Kwa upande wake yeye Dalali Kiongozi alikuwa ameandika hivi, kwa wale ambao labda hawajapata nafasi ya kuweza kufahamu aliandika ujumbe gani. Aliandika hivi: hashtag house for sale, hashtag 4 beds, akaweka pia square meters itakuwa ni 500, na akaweka pia hashtag located in Salasala, hashtag price is billion 1.5, bill dot 1.5. Yani manake gharama hii nyumba ilikuwa ni bilioni 1.5 ya pesa halali ya Kitanzania kabisa. Lakini pia akasema hashtag full title deed, title deed. Full title deed. Nadhani hapa alikuwa anamaanisha kwa wale ambao wamekuwa wakiuza nyumba, madalali, inakuwa ni rahisi kwa upande wao kuweza kuelewa. Yeah, nadhani hapa alikuwa anazungumzia swala la namna ambavyo nyumba hii iko covered, yani iko full covered kwa kila ambacho alikuwa amekizungumza. Sasa mara baada ya hiki kuweza kuzungumzwa hivi bwana, nimepata nafasi ya kuweza kusoma baadhi ya message ambazo zimeweza kuandikwa na baadhi ya watu wengine pia. Hapa nimeweza kusoma namna ambavyo hapa juu imeandikwa Konde Village, na kwa wale ambao waliweza kupata pia nafasi ya kuweza kukutana hili, najua pia atakuwa ameliona. Yes, ni baadhi ya vitu na baadhi ya message pia ambazo zimeweza kuandikwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni tetesi kwa sababu Harmonize kwa upande wake yeye pia hajathibitisha kwamba hili ni jengo la kwake, na kama ambavyo tunaweza tukawa tunaona, of course ni kwa sababu nadhani ilikuwa imeandikwa Konde Village kwa pale juu, na kama ni ya kwake basi atakuwa ni sehemu ya wasanii ambao wanamiliki nyumba zenye thamani kubwa zaidi. Mimi kazi yangu of course itakuwa ni kumwekea mwana HAS-BILLION kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Najua pia kazi yako ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita, na tayari umesha subscribe na umebonyeza alama kikengele, basi 100% habari zote zitakufikia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.